My mom alikuwa ameokoka and she's still very saved. Alikuwa Women's Guild katikati. We never talk about sex. The closest we have come to talk about sex pengine ni leo. Na ni juu ni mimi naongea. The closest we ever came to talk, to have a sex talk, ilikuwa ina sound ni kama nutrition talk.
We cute boy, wacha nikwambie mambo ingine.
Namwambia gani mam?
Wasichana wa wenyewe sio avocado utotatotie.
Avocado ukifinya finya hivi tunasema unatota totia. Sasa anipate ni kama nataka kutota totia hapa. You see why I had kumfukuza? So msichana akatoka akikimbia pale chini kwa gate akapatana nao. Ilibidi arudi. Kwa wale tumeishi kwa nyumba ziko na floor nyingi. Ilibidi aende juu akakaukie juu na nguo. Hajakauka vizuri bafu, akakaukie huko na nguo. Walikauka. Wakati huu wote na mimi nasafisha rada. Unajua wakati umeambia mamako uko Nairobi unaishi peke yako, akikuja kutembea lazima ukae ni kama unaishi peke yako. Ndugu brother, sasa ilikuwa ni ngumu juu kila kitu unaona ni incriminating evidence. Unaangalia huku unaona wig. Ai. Unaangalia huku handbag. Unageuka huku bedsheet ni ya pink. Ai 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 ai. Unaangalia huku kuna tudoli. Wasichana sijui kwa nini mnakuja na tudoli kwa nyumba. Getting rid of those. Nilishika kamanki kamoja hapo nikanyonga nikaweka.
Enoma Serna. Enoma Serna.
Mama yangu we. Ai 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 ai. Mimi ni mtoto mzuri nao. Nasafisha rada, nasafisha rada. High heels unachukua unaweka kwa sufuria, ni unaficha. So that by the time wakiingia wapate rada ni safi, kila kitu iko shwari. So wakaingia, madhe akaingia, sijui ni nini mbaya na mama zetu, instinct. Madhe akaingia. Akaniambia, yeah.
Hey cute boy. Na ni kama Nairobi nakupeleka vizuri.
Nikamuuliza kwa nini madhe?
Uko na pesa mpaka umepata simu mbili.
Msichana alikuwa na ile simu, unajua simu za wasichana vile mnaekaga hizi bag za simu, sijui mnaekaga zile zinakuwa na tupaka. Atedo. Sasa nikaangalia yenyewe hii hauwezi sema ni yako mwanaume. Na madhe anajua toxic masculinity yangu. Nikatafuta uongo. Unajua sasa kuna wakati inafikanga unatafuta uongo. Nyinyi wote mnajua all the parties involved you know ni uongo. But it is enough to keep you moving. Mmekubali? Moderator hapa wa Presbytery amekubali. Ni uongo. Kila mtu hapa anajua ni uongo. Hata wewe mwenyewe ukiambiana hiyo uongo unasema hii, mimi ni muongo. Tukachukua. Nikamwambia mami, unaona hizo simu unaona hapo? Moja si yangu. I'll be very honest. Nikamwambia tangu nikuja Nairobi nilipata kazi mzuri ya kutengeneza simu. Madhe alikuwa anajua mimi na masomo na vitu za waya hatuendani. Kaniangalia, ile alinijibu nilijua kabisa yenyewe hapa tunadanganyana. Akaniambia, unajua hiyo ni ile ya endelea kunidanganya. Ukaendelea, nikasema at least hiyo imepita. Akaniambia
He, na ni kama iko na pesa.
si kitu ilikuwa isha. Nikamuuliza kwa nini?
Naona mpaka toothbrush ulinunua mbili.
It's always the small things that matter. Nikatafuta uongo ingine inakaa uongo. Hii sasa hata haikai ukweli, inakaa uongo. Nikamwambia mam, hizo toothbrush moja natumiaga nikikula cabbage, hiyo ingine ni ya nyama. Kaniangalia hivi akaniambia kidogo kidogo mzee wangu na yeye kama vile ako huko nje Garden City, unaweza pata hata aliteremka huko TRM. Alienda washroom. Washroom ilikuwa hapo, it's a bed sitter. Mzee hapendagi vitu zikiangusha angushwa. Akaenda kaona huyu kijana, hii ni leso imeanguka na leso zinafaa hazifai kukaa chini. Kaniambia wewe cute boy, hizi leso zimeanguka. Nikiangalia vizuri kai unaona ni kitu familia.
Sasa hey. Ushawahi tafuta uongo ikakosa? Kwanza kikitu kimeanguka hapo, unatafuta uongo unashindwa niseme hii ni ya Elio, hapana. Unashindwa useme hii ni bed sheet, hapana. I looked my dad in the face. Nikamwangalia kwa macho, unajua hapa kitu yoyote naenda kusema haiwezi. Kwanza nishajiangusha, nikamwangalia kwa macho. Nikarealize kumbe anakuwa na kihara. Imeanza kutokea hapa. Unajua unatafutanga vitu zina mshai realize zile kipindi imeanza kukua nasty, mko na wazazi ama mko na mtu you are not comfortable, unaanzaga na kifungua mliweka wapi? Na nisema hii mlango ifungwe. Daddy tumefunga. Oh. Nikaangalia mzee kwa macho nikamwambia dad. Anapumua na nguvu. Nikamwambia dad, hiyo umeshika, wacha kuifanya hivyo. Brother zitaisha nguvu. Back to my serious face. Dad, hiyo umeshika kino, maji iko na impurities nyingi. Na hii tunatumia kama kichungi ya shawa. Ule mtu wangu wa complimentary design, nimeona unacheka, apatiliwe mic. Sababu sasa nimeona umeanza ku over enjoy, you are enjoying beyond limit. Haujalipia na unacheka kuliko kila mtu mwingine. Bro, unaitwa nani?
Eh? Shege.
I knew it, Shege, it had to be a Shege. Shege na complimentary. Shege, uko na jina moja kama Peter Kenneth.
Alex Shege.
Alex Shege. Ulikuwa unataka kuwa nini when you grow up?
Architect.
Ah, wow. Na sasa unafanya?
Nachoraga tattoo.
Sema na nguvu like you love what you do. Unafanyaga nini?
Nachoraga tattoo.
Ah. Lakini ni sawa. Si bora unachora. Hata mtu akikuja akwambia nichore nyumba hapa, si utachora?
Nayo, nayo, nayo.
Unaweza chora Kiafia Center hapa, Times Towers huku. Sawa, nirudishie mic yangu. Chukua hii mic, huyu mtu anaweza enda nayo nyumbani. Thank you. That brings me to a point where most of us here tunafanyaga kitu tulikuwa tunataka kufanya. No, no, honestly, just be honest. Nani akiwa mdogo hapa alikuwa anataka kukua DJ yake na ndio anafanya? Most of us tulichukua completely different route. Unafanyaga nini university? Bachelor of blah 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 blah. Akitoka ndio huyo anachora tattoo. And I tend to think it's because of how our system iko. At least hii na hii system ya KBC wanajaribu kubadilisha mambo. Forgive my manners, CBC. Hii wanachoreshwa. Aki ni interesting ukiona wazazi wakikatakata, wako nje wanakatakata slippers. Mtu anateza bikra. Anakuambia, hebu nikimbie, kwa nini? Kesho nakatakata slippers. CBC imeonyesha watu mambo. Inaitwa curriculum based something. Ni what based curriculum? Competence based curriculum. At least hiyo itachange mambo. Juu kama huyu mtu wa tattoo angeanza kuchora vitu mapema, saa hii angekuwa ako mbele sana. Personally, I wanted to be a neurosurgeon. Ate what happened? Shame on you. I wanted to be a neurosurgeon. Nikiwa form 1 nilisoma kitabu ikani inspire. Kitabu imeandikwa na Benny Carson. Ilikuwa inaitwa Gifted. Nikiangalia mikono yangu kabisa ni blessed.
Kwani mnadhaniki kwa nini najitaga Blessed Njugush? Nilisoma kitabu ya Gifted Hands. Nikajua bas, huyu ni Ben Carson. Hakuwa anapita. Huyu ni mimi. Form 1 nimepata A. Introduction to Biology. Kwa hivyo basi niko afadhali. Kama Ben Carson alikuwa anafanyia mtu upasuaji, anafanyia mtu upasuaji na hakuwa anapita, alikuwa anapata ma E. Mimi mwenye napata ma A, sina kuchukua akili naenda nayo nyumbani. Si unasikia kuna watu wanabebanga watu akili. Personally I wanted to be a neurosurgeon form 1. Form 2 mambo ikaanza kukua gumu. Kitubua kikaanza kuingia mchanga. Nikaona sawa, grade zimeteremka, naanza kupata ma B, lakini bado niko kwa medicine. So nikatoka neurosurgeon, nikaenda doctor. So the whole of form 2 I was a qualified doctor. Nikiona watu wanakula nyama nasema hapana, daktari amekataa hiyo maneno. Nikienda mahali kijiko ianguke situmie, ama doctor. Kufika mwisho wa form 2, kwa wale tulisoma the same time, ndio unachaguanga subject. Hapo mpaka serikali inakuwaga imejua yenyewe hii kitu ni ngumu, kuchagua zile unataka kufanya. Being the doctor that I am, nikachagua 3 sciences. Na geography na business studies na agriculture na French. Yeah, doctor unaweza tumwa nje.
Noma Serna.
Nikajua sasa hapa nikishika chemistry, physics nini. Long story short, end of form 3. Kiliumana. Chemistry ikaacha tu kukua words. Tukaingia CH2O plus sulfate hemoglobin is equals to carbon monoxide. Na unaona watu wanapata mpaka wanaargue na mwalimu. Not just 2 grams of sijui carbon. Form 3 wengi wetu hapo ndio tulipotelea. Mwalimu wa maths na yeye anaingia. Mlianza vizuri form 1. A plus B is equals to C. Find the value of C. Simple. A, B, C. Form 3, Z plus 2y over 6x plus CH2O into brackets 5 to the power of 26. Unafanya na calculator inakwambia error, syntax error. Nikirituhire ni gumu. We, yani mpaka wenye wanaset hiyo, kuna watu walikuwa wanaitwa Jesma, wenye wanaset hiyo kitu wanajua hiyo kitu ni ngumu mpaka wanakuambia attempt any two questions. Attempt any two. Ma jaribu section B attempt. Juu hata wao wanajua hey. Na kitu najiulizanga, na kama hapa kuna mwalimu anisamehe, kitu najiulizanga. Kuna wale tulikuwa tunasoma nao masomo ilikuwa inawalemea. Hizo syntax errors zilikuwa nyingi. Lakini sasa unasikia yeye ndio mwalimu shule fulani. Yeye ndio mwalimu shule fulani. Unashindwa. Ni nini hiyo imeanza kuingia sasa hii iko inaingia. Na unajua saa hii ndio inapata ikuwe ngumu juu tuko na vitu mob, kuna bili za kulipa nini. Anyway, form 3 ikakuwa gumu. Nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon, daktari. Form 3 nikajiita mkutano. Nikajiambia cute boy kuja, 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 kuja. Neurosurgeon nilikataa. Daktari itakataa. Saa hii umeanza kushika Daudi msalabani. Sasa hata kama ni wewe. Nikajiuliza hata kama ni wewe. Si hii kitu tuteremshe kidogo. Nikasema na ni kweli hapo uko na point. And we decided in that meeting tutoke neurosurgeon daktari tukaenda nurse. Sasa nikajua hapa siko vibaya. Nikakuwa nurse. Tukaingia form 4 tukafanya kitu inaitwa mock. Hey. Hiyo ndio ilikuwa inafanya watoto wanachoma shule. Karatasi zilikuwa zinakuja za marangi different, ya yellow. Sasa zile mnadhani mko na Mwakenya inakuja ya magenta.
Hapa guy amecheka huyo. Aki wewe unafaa urudishiwe pesa yako. Hii, amecheka akamaliza pesa yake. Sasa anacheza na reserve tank. Again hiyo ni watu wa Runda wanaweza geta na watu wa Subaru. Now form 3 kimekuwa gumu. Form 4 mock ikakuja ikatuonyesha hatujui. Unajua ilikuwa inabadilisha vile mnakaa. Hapo ndio tulibadilishana vile tulikuwa. Mmekaa vizuri for south na huyu mtu. Kutoka form 1 form 2 ni south south. Kufika form 4 hiyo mock ndio ilikuwa inakupatia index number. Unajipata ile class ilikuwa inapita sana na ilikuwa inapita sababu kuna watu wengine wanapita, sio wewe. Index number ndio zilitugawanisha. Unajipata ulikuwa south unakuja unaambiwa enda for west. For west unapita north, south unaenda for west ilikuwa kwa kona. Uko index number 2 102. Na kwa hiyo class mko 103. It's okay. Sasa hapo tena nikajiita ile annual meeting. Nikajiambia cute boy, kuja, kuja, kuja. Nikajiambia hata wewe ukiangalia Benny Carson alikuachia form 1. Vile tunaenda unaona hata kama nasi taweza. Nikiwa hapa na mimi nikajiambia enyewe uko na point. Tufanye hivi, tuache neurosurgeon, daktari, nurse. Wacha nikwambie form 4 niligonjeka. Na hapo nikakuwa patient. Hapo ndio tuliachana na neurosurgeon. Sahi nikasema okay, it's okay. Si bora nikupasua. Si sahi mnapasua. Na ndio maana nasemaga tunaharibiwa wakati. This is the only time I'll get to do like my father. So allow me to do that. Kitabu kinatuambia. Now, naishi maisha kama ya baba yangu. Now, after all that is said and done, most of us, have you ever imagined ile kazi unafanya si yenye ungekuwa unadu if you went through the right system? Sababu mtoto unamwamsha asubuhi saa 11, unamwambia enda revision 5, deputy mzima anaenda akiangalia nani hajaamka. Ameacha bibi kwa kitanda, anaangalia watoto nani hajaamka. Waende kwa class wakasome chromosome, wakasome pulleys make work easier, alkanes and alkanols. What is the probability of someone using tap A? Hapana. Than tap B. Alafu unapatiwa 20 marks. Ilikuwa ina waste sana. Mtoto kama huyo unampeleka ma chromosome. Na kumbe yeye hataki kufanya hizo. Yeye anataka kwenda kwa gengeton. Unafanyisha mtoto chromosome badala afanye packaging. This is how it should be. Na hii CBC. Tuko kwa mtihani na mtihani ilikuwa kama hivi. Hakuna space. Ulikuwa unasikia watu wako na homa wanakohoa kohoa. How you knew exam kama ni gumu? Index number akiwa hapa number 1. Unajua ni yeye wa kwanza kupatiwa karatasi. Nyinyi mkiwa huko mko. Akifungua hivi uone, akifanya hivi, unajua hiyo ni mteremko. Index number 1 akifanya hivi. Afanye hivi tena. Ageuza karatasi hivi. Unakuja unaambia mwalimu, excuse me teacher, may I go to the toilet? Sababu kama huyo ni index number anafanya hivyo. Wewe inaekelewa unaona rangi, unaona hii karatasi kwa nini yellow? Mwalimu, hii karatasi ni yellow. So, tuko exam room. Tuko exam room, tuko na watoto ambao wanataka kufanya gengeton na hivyo ndio wameamua. Si hivyo ndio wameamua na wanatengeneza pesa. Index number ako hapa. Tuseme ni reckless. Mwalimu amepatiana mtihani. Elezea muktadha wa dondoo hii. Mhusika Alikuwa na hisia zipi aliposema kwa mbulu luku washa? Alama 20. Reckless ashaitisha full cup ingine. Yes bana. Yes bana. Anagongwa ingine, anagongwa ingine. Kwa nduku washa kindukuru. Aliposema hivyo alikuwa na cravings. Shadow. Now, hiyo mtihani tungepita. Lakini niko na swali moja ya watu wa Gengeton. In 30 years tunaelekea wapi? Ningependa kuona in 30 years. In 30 years. Unaenda tu kwa rorashio vizuri, unasikia Reckless hiyo amekuwa mzee. Unasikia akisema, yes bwana. Ningependa kuuliza, mama wasimame ama wainame? Mtoto wa Eunice naye anasimama anasema, ningependa mama fulani atuongoze na pabio. Wanachapa. Bila Yesu maisha ni fogodhali, fogodhali, fogodhali. Hao watu wakienda mtu akue, tubahatike tu tukue na president. President pengine sio kama saa hii. President pengine anapenda tu maraha zake, raha zake. President tu. Sio saa hii, 30 years. Just in case you've recorded that. I meant 30 years from now we have a president. President anaanza tu vizuri. Iko wapi? President anaanza tu vizuri. Sasa huyo ni president anaingia. Kagame ako hapa. Anasema hii Kenya mimi niko na craving yaki. Na ukiangalia kabisa macho yake inakaa hivyo, but that's not the point. Sasa watu wangu, mahali tulikuwa tunapotezwa Sunday school, unaambiwa vizuri usidanganyane. Ukidanganyana utaenda kwa shetani uvurutange mapwig. Kuna mabranch tulikuwa tunaambiwa tutakuwa tunavurutanga kwa shetani. Alafu mwalimu wa insha anakuja kwa class, ameshika daftari. Daftari ilikuwa kitabu. What the hell? Ushaitumia daftari? Nipatie hiyo daftari. Ewe rafiki yangu nipe daftari hiyo. Nami nikupatie shilingi 80. No, hakuna. Niko na kachuani hapa buda. Ni vitu tunafaa kuwa tunafanya. Now tunaelekea Sunday school uliambiwa usidanganyane. Saa hii hapa mwalimu insha anakuambia andika insha mada safari ya Mombasa. Haujawahi enda Mombasa. Ubali nimeenda ni Dondoli. Umekuja ukaniambia tuandikie safari ya wapi? Na huwezi rudisha karatasi ikiwa blank. Hakuna mtu aliwahi rudisha insha akasema nimeshindwa ama sijawahi enda Mombasa. Ate samahani mwalimu, sijawahi enda Mombasa. Utapigwa, na utapigwa si makosa yako, ni wazazi wako. Lakini lazima hii Mombasa tuwe. Trick number 1. Kwani lazima ufike Mombasa? Si tuanze, si anataka tu safari ya Mombasa. Tuanze vizuri. Ilikuwa ni asubuhi mapema. Mamangu akatuandalia chai tukanywa. Tukafurahia fuli fuli. Oh, oh, oh. Mama akamaka. Kiswahili yasubua roho yangu. Mama akamaka. Unaona hata ameongeza saa hii tuko 340. Haya turudi hapo juu kidogo. Alafu ukivuta inachafuka. Kuna watu insha zao walikuwa wanavuta. Unaona kushtuka haishtui. Mama akamaka. Ma akauliza, Mbona hamjakama ng'ombe? Tukamwambia samahani mama. Akatuambia, kwani hamjui ng'ombe huchomwa ni maziwa asipokamuliwa? Tukamwambia ni pole. Hapo hapo kabla binbu. Bado tunaenda Mombasa. Saa hii tuko 360. Si anataka 450. Aende akiendaga. Sijawahi ona mtu amepata 00 insha. Hapo hapo juu hata hao walikuwa wanajua wanatupima. Hapo hapo shangazi yangu akaingia naye akatiliwa chai. Naye akamaka. Kwani chai haina maziwa? Mamagu akageuka na kusema, si ni hawa hawakukama ng'ombe. Hapo hapo mamangu akapigia Peter Wanduthi. Akasema kwamba lazima tuende Mombasa. Peter Wanduthi alipofika, ilituchukua takriban dakika 15 kufika Mombasa. Yeye alitaka safari, si ndio? Na wengine wao hawakuwahi enda Mombasa. Kwa hivyo uko sawa. Hiyo ikifail, chukua kile unajua kuhusu Mombasa. Tunajua nini kuhusu Mombasa? Kuna pembe, kuna bahari, kuna madafu na kuna majini. Hizo nne zimetosha. 001 ulimuonea wapi? Siku hiyo hatukuwa na 001 na TV hazikuwa. Tunajua hizo vitu nne. Tunajua pembe, tunajua bahari, tunajua madafu na majini. Anza safari yako. Make sure hii safari haujipeani. Usijipeane kama huyo mtu wa kwanza alipatiwa 12 marks sababu ya kusema walienda dakika 15. Anza vizuri. Tuliamka asubuhi tukiwa Nairobi saa 12. Sisi hao Mombasa. Unaona tumefika Mombasa? Hapa katikati hataki kujua. Tuko 10 words. Sasa hizi vitu nne tunataka kuzitumia kikamilifu. Tunaelewana? Kikamilifu. Tulipofika Mombasa, koma, ndugu yangu akategwa ni pembe, akaanguka kwa bahari chubwi. Baada ya kuanguka akati hiyo akaumizwa. Tukampeleka hospitali, akaongezwa kwa mwili maji ya madafu. Tumebakisha nini? Ndio hiyo sasa hii ni ya kumaliza mwalimu. Atati. Baada ya kuwekwa madafu ndugu yangu akasikia vizuri. Tukitoka tukaona Waswahili wamejificha wanauza majini. Tukanunua mbili. Na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuvaa mfuto wa jeans. Aki wacheni niwaambie, kama mwalimu hata kuwa amekupatia marks zako 30, zilikuwa 30 ama 40. Kama hata wachana na hizo 10, hata wewe unataka kupatiwa zaidi na hujatuambia safari. 30 ziko sawa. If all fails, ladies and gentlemen, this is the last dice. Teseka. Jitese kwa insha yako. Koseni sukari kwenyu. Jitese. Pitia majaribu. Kama Yona, ni nani kwa Biblia alipitia pitia majaribu? Teseka ati Job. Unasema Job na hauna kazi. No, that's a bad joke. Imagine unateseka teseka. Baada ya kuteseka, lamba mwalimu. Muonyeshe vile wewe ni wa karibu. Mwalimu, teseka alafu tuanze kuteseka. Tunaenda kuteseka. Make sure even your tone ni ya kuteseka. Niliamka asubuhi huku nikidurusu vitabu nikinywa, huku nikidurusu vitabu nikitumia koroboi ambayo haikuwa na mafuta. Mwalimu hapa hata ameanza kutoa handkerchief. Nilikuwa nikinywa chai na ugali iliyolala ya jana, huku nikiwa na maka. Nikashindwa ndugu yangu atakula nini atakapoamka. Weka koma. Lakini kama Waswahili wasemavyo, ndugu ya mwenzio usilalie. Mlango ulikuwa wazi, nikatoka nikaenda shule. Nikiwa naelekea shuleni nikategwa nikijiti nikaanguka. Nikienda kuamka nikapitiwa ni punda juu. Nikienda kuamka tena ngamia ikapita na mimi.
Nikienda tena kuamka, lori ya jeshi ikanipitia juu. Mamangu akakuja. Sasa mama ametoka wapi? Mamangu akakuja akanichukua akanipeleka hospitali. Tulipofika hospitalini daktari akaniangalia akasema, wa, huyu bado wako hai. Tukajua kuisha sisi. Tukaenda tukalazwa kwa hospitali. Baada ya muda kidogo stima zikapotea. Umeteseka kabisa kabisa. Hii sasa uko na 12 marks yake. Mwalimu kama hajakupatia 12 marks hapendi Mungu. Wakati tumelala hakuna stima, mimi na wenzangu watatu tukakufa. Nilipokufa nikaamka nikachukua kikombe cha maji nikakunywa. Nikaambia mama yangu, ewe mama yangu mzazi, usiniache hapa wasiniibie viungo vyangu. Mamangu akanishika mkono na kuniambia, amka twende kwa hospitali ambayo iko na stima. Kufika hapa hakuna kitu haujafanya. Uko na marks zako 20, imagine 20. Ukaamua kuiachia hapo, uko sawa. However, lazima tuimalize. Tulisema tunaramba nani? Mwalimu. Muonyeshe vile wewe you are the best student. Tuliachia hapa vizuri sana. Mama ananyanyua kijana. Mama yangu akaninyanyua mkono na kuniambia, twende kwa hospitali ambayo iko na stima. Mwalimu Patrick amekuwa akikuongelelea vibaya. Sijui kama tumeelewana. Tumesema tunaramba mwalimu. Tumeacha vizuri, kijana amekufa, mama yake akampeleka kwa hospitali nyingine. Mama yangu akanishika mkono, akaniamsha, akanipeleka hospitali ambayo iko na stima. Mwalimu Patrick amekuwa akikuongelelea vibaya. Nimekuwa nikimkataza, namwambia wacha kuongelea mwalimu wa insha, very important. Mwalimu wa insha vibaya. Akaniambia hata nikijipendekeza kwa mwalimu wa insha hata niongezea marks za insha. Mwalimu hapo ametayarisha zako tatu moto. Nami nikamwambia mimi najua mwalimu wetu wa insha anapenda Mungu, hawezi wacha shaitani ashinde. Alafu unaweka hapo into quotes, ewe mwalimu usiache shetani ashinde. Hapo hapo gari kubwa la serikali likaingia. Aliyetoka ni waziri wa elimu Bwana Magoha. Nikamwangalia hivi nikamgonga kofi pa! Nikamwambia, ewe Bwana Magoha, kwa nini hauongezi mwalimu wa insha mshahara? Wakikataa kukuongeza marks zako, sahii uko na zako 32 bora. I think our 844 system really failed some of us. I won't say all of us. Juu kuna wengine wako vizuri. Some of us. And it's through such, kuna vita moja na kuanga leo nayo na mwalimu wangu wa Kiswahili. Insha tulikosania sana. Insha unaambiwa tu vizuri. Insha ni ya kitu haujui. Haujui. Alafu inaanziwa tu vizuri. Ui! Endeleza. Sasa one, hiyo uwi haujui ni uwi gani. Kuna ukipita Githurai kuna
Yeah.
na pia kuna ile young, kuna huyu msichana wa majuu anajitanga young MA, ni young mama ne. Kuna nduru anatoanga hapo ya uu. Sasa haujui ni gani? Haujui ni uu. Young ma aliposema hivyo alikuwa akimaanisha. You are supposed kujaza 450, not below 450 words. Index number amepatiwa 1, amepatiwa akajishika hapa. Wewe unaona ikikuja unafaa ujaze hiyo kitu na 450 words. Lakini wewe ni nani? Unajaza mpaka unaitisha full stop. Wacheni niwaambie siri siku ya leo. Jirudie rudie. Kwa insha yako jirudie rudie. Anza vizuri. Woo! Woo! Tuko laini ya pili sasa. Kukanyamaza. Tuko laini ya mwisho sasa. Fungua ukurasa.
Ya mwisho. Nikauliza ndugu yangu, ndugu yangu, huo ni mlio? Akanijibu, naam, huo ni mlio. Nikageukia shangazi yangu ambaye ni dada ya mama yangu nikamuuliza, huo ni mlio? Akanijibu, naam, huo ni mlio. Nikageukia binamu yangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu ambaye ni mtoto wa mama yangu, nikamuuliza, huo ni mlio? Akanijibu, saa hii tunachezea 340 words. Umebakisha kama naite. Tukanyanyuka kama vile Waswahili hawakutupaka mgongo kwa chupa. Waliponena na kusema chovya chovya ya kuashiani. Tunafungua ingine. Mwalimu leta full stop wewe. Tumeenda sasa. Tunaelekea, tuko pamoja? Haya tuende. Tukainua kiguu na njia tukaenda kwa majirani. Nikawaambia majirani, huyu ni ndugu yangu, huyu ni shangazi yangu ambaye ni dada ya mama yangu, huyu ni binamu yangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu ambaye ni dada ya mama yangu. Nikawaambia majirani, majirani, huo ni mlio. Wakanijibu. Tukainua kiguu na njia kama vile Waswahili walisema. Yaani mpaka mwalimu anasikia ukihema. Tukachukuana sisi wote tukaelekea kwa chifu wa mtaa. Nikamwambia chifu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni shangazi yangu ambayo ni dada ya mama yangu, huyu ni binamu yangu ambaye ni mtoto wa shangazi yangu ambaye ni dada ya mama yangu. Nikawauliza, chifu, huo ni mlio? Naam, huo ni mlio. Tukachukuana tukaelekea kwa mkuu wa mkoa. Hapo mwalimu anasema, it is time to stop, make sure you have written your name. Alikuwa anataka 450 words. Yes, ndiye ako na deni yetu. Atupatie change wewe.